Dumisha amani. Unaanzaje kukosa?
Katika kikundi chetu tumeandaa event tarehe 12 mwezi wa pili mwaka huu. Event yetu tumeipa jina la Usiku wa Wapendanao. Tumelenga kuifikia jamii katika nyanja mbalimbali, lakini hasa tunalenga kuielimisha jamii juu ya mahusiano na ndoa, kuepukana na visasi, kuepukana na mauaji, lakini pia ukatili wa kijinsia. Tunaona katika jamii yetu sasa hivi kuna ukatili mwingi sana unaendelea katika familia. Kwa hiyo tunawafikia jamii. Karibuni sana kwenye event yetu.
Asante sana wageni wetu tunaotegemea kuwaalika watatufikia ni wageni watatu. Kwa hiyo wanamtwara tunawaalika mje, mtakuja mtapata kumsikiliza Babu Hananja, Mchungaji Hananja, mtamsikiliza Babu wa TikTok, tutakuwa pamoja na MC Lilian Mwasha kwa ajili ya kutumbuiza. Kwa hiyo tutapata vionjo mbalimbali vya aina yote kwa jamii yetu iweze kupata elimu na kuburudika siku ya tarehe 12. Usipange kabisa kukosa mpendwa, wewe ni wa muhimu kwetu.
Ndugu Mwanamtwara, hii event ni kwa mara ya kwanza inafanyika katika mkoa wetu wa Mtwara. Kwa hiyo usipange kukosa kwa sababu kiingilio ni nafuu. Kwa mtu mmoja ni 35,000 na kwa dabo ni 60,000. Na tiketi zinapatikana maeneo yafuatayo ambayo ni Funguka pamoja na Belon, na kwa sisi wenyewe wanachama kama unavyotuona. Kwa hiyo ukihitaji tiketi tembelea hayo maeneo mpendwa.
Mwanamtwara ni tukio la kwanza kutokea linalojumuisha mwanamke na mwanaume. Jamii yetu inatuhusu wote. Kuna wamama, kuna wababa, kuna vijana, kuna wakaka, kuna wadada. Kwa hiyo uje na ambaye utakuwa comfortable naye, atakayekupa company. Sio lazima awe mwenza wako, awe mpenzi wako. Anaweza kawa rafiki, mkaja mkapata burudani. Viingilio vyetu pia tumeweka kulingana na hali halisi.
Tunao wageni wetu ambaye ni Mchungaji Hananja, atakuwa ndiye mzungumzaji mkuu siku hiyo, atatoa mada mbalimbali kuhusu mahusiano. Tunamfahamu ni mwalimu wa mahusiano, kwa hiyo usipange kukosa. Lakini pia tunaye Lilian Mwasha, tunamfahamu wengi wetu, ni yuko vizuri, atakuwa kama MC siku hiyo. Ila kizuri zaidi tulichonacho, tuna live band ya
Mtamkosaje babu wa TikTok?
yes, Babrum Kisauji.